Tunapozungumzia kuhusiana na Freemason kwa Afrika Mashariki kidogo linakuwa na utata kwa sababu wengi wanakuwa hawana uelewa wa kutosha. Lakini kidogo kwa nchi ya Kenya kuhusu hili swala la Freemason limekuwa la kawaida kwa sababu hiyo nchi watu wengi wamejiunga na hilo kundi la Illuminati. Lakini kukumbusha tu kwamba kuhusiana na Illuminati au Freemason, Freemason au Illuminati sio kwamba ni dini, haina dini wala dhehebu. Unaweza ukawa upo kwenye dini yako lakini ukajiunga na hicho chama cha siri, wanaita secret society, yani ni kikundi cha siri au jamii ya siri ambayo mambo yao hayaendi wazi wazi. Ukiyatoa basi kubali adhabu utakayopewa. Sasa leo nataka nikujulishe, unaambiwa kupata elimu si ujinga, lakini kukataa elimu ndo ujinga wa kupitiliza. Sasa leo mimi nataka nikupe elimu au kukujuza kuhusiana na jinsi Freemason inavyokuwa ina uwezo kutawala dunia au kutumia vitu gani wanavyoweza kutawala ulimwengu au dunia. Na nitakupa mifano kabisa ni kivipi wana uwezo wa kutawala dunia na ni namna gani wanakamata watu au jamii au watu husika ambao wao ndo target yao. Leo naanza kwa njia moja ambayo wanaweza kutawala. Wanatawala kupitia watu ambao wana michezo au wanafanya movie au watu maarufu sana duniani, hasa sasa kwenye swala la michezo, kwa sababu michezo inakuwa inapendwa na watu wengi sana. Sasa kupitia hiyo michezo ambao watu wanafanya vizuri duniani, sio kwa nchi yako unaijua wewe, duniani, lakini pia inaweza ikatokea katika nchi yako. Kwa mfano hapo Tanzania tunaweza tukazungumzia, nikatolea mfano kwa mfano mtu ambaye anafahamika duniani sasa hivi, naweza nikazungumza hivyo kwa sababu anachezea katika soka ambayo ipo ulimwenguni. Kwa mfano Mbwana Samatta. Sasa kupitia hao watu Freemason ndio wanaokuwa wanawatumia kufanya ishara zao au kuwa nao ili wao kuendeleza kutumia nguvu zao ambazo wanataka wao wafike lengo. Na ukikubali masharti yao lazima ufanye wanachotaka, na ukikataa basi kubali adhabu mbili, kifo au kufirisiwa, kama watu wengine wengi ambao tumeona wamefirisiwa ulimwenguni au duniani. Na kama haujui basi ni mmoja, nikutajie mmoja tu wa mtu ambaye alikuwa amekubali kufirisika, alikuwa na nguvu kubwa na alikuwa na pesa, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa amemwajiri rais wa sasa hivi huko Marekani, alikuwa anafanya kazi kwake, ambaye ni Mike Tyson. Mike Tyson alikuwa amejiunga katika hicho chama, lakini yeye alikataa kutoa watu ambao anawapenda. Anampenda sana mtoto wake Mike Tyson, ambapo aligoma kabisa kutoa kafara baada ya kukosea masharti. Sasa huyo yeye akakubali asiuawe ila wachukue kila kitu alichonacho. Mike Tyson alikubali, lakini baadaye adhabu aliyopewa ni kwamba walivyochukua kila kitu, huyu jamaa alihangaika sana, aliuza kila kitu alichonacho. Na yawezekana usijue ni jinsi gani walivyochukua vitu vyao, ni kwamba wanakufilisi, unajikuta hauna hela kabisa, unaanza kuuza kitu kimoja kimoja. Kama ulikuwa na gari tano unauza moja moja, alafu hufanyi chochote cha maana. Kama ulikuwa na nyumba unajikuta unauza nyumba zote, alafu unajikuta uko peke yako, alafu unaanza kuhangaika mtaani kama ni kuombaomba au la. Ambapo tuliona kwa Mike Tyson aliingia kwenye kuwa mlinzi, akaanza kuwa mlinzi, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa na hela nyingi sana Mike Tyson. Sasa hivyo ndivyo wanavyokuwa wanatumia hawa watu wakubwa au watu maarufu kupeperusha bendera yao, na lengo lao kubwa ni kwa ajili ya kukamata ulimwengu. Hakuna ishu nyingine ambayo wanaitaka. Wao wanataka dunia nzima iongozwe na shetani, na hilo ndilo wanalolitaka, na hiyo ndo kazi kubwa ya shetani. Lakini kitu kingine ambacho ni cha pili ni kukamata viongozi wa serikali kupitia baadhi ya sheria za kishetani. Kwa mfano, unaweza ukashangaa ni kivipi wanakamata viongozi wa kiserikali. Mfano mkubwa ni pale unapoona vitu ambavyo si sawa kimaadili au vinafanyika kinyume na maumbile au kinyume na jinsi mwanadamu anavyotakiwa aishi. Mfano, mwanamke anaoana na mwanamke mwenzie, mwanaume anaoana na mwanaume mwenzie. Kwa kifupi, wanasapoti kuunga sheria au kutunga sheria za kishoga. Kwa hiyo hao sasa ndo hao tunawaita Illuminati, na hiyo ndo tofauti kubwa kati ya Illuminati na Freemason. Freemason wamebezi katika kutawala watu husika ambao wapo katika jamii, kuweka influence Kubwa kwa watu. Kwa mfano tunaona wasanii wengi wapo ambao ni maarufu duniani, lakini wapo chini ya Freemason. Lakini Illuminati wanaita New Order au World New Order, ambapo wanakuwa na sheria zao au wanakuwa na oda yao, kama hivyo tunavyoshuhudia wanasupport mambo ya kishoga, ambapo ni kitu ambacho ni kigumu kwa baadhi ya mtu mwenyewe ukisikia kwamba unampendaje mtu mwenzio mwenye jinsia moja. Sasa sijajua mnaenda kufanya nini. Ni kitu ambacho unakikaa ukijiuliza, lakini ni sheria ambazo zimetengenezwa na hao jamaa, na wao wanaanza kuzipa power kwa nguvu sana. Mfano mwingine ambapo wanakuwa wanazitumia, ukiangalia movie, baadhi ya movie ambazo zinakuwa zinatengenezwa, movie nyingi sana duniani sasa hivi, achana na za kwetu kwetu kilokoloko hizi, lakini movie nyingi duniani wanakuwa wanasapoti sana mambo ya kishoga. Unajikuta ukiangalia kama hizi kwenye series, kusipokuwa na mambo ya kishoga basi inakuwa sio. Ukifuatilia movie nyingi sasa hivi wanasapoti sana mambo ya kishoga. Kama mimi Mongo, angalia series yoyote ambayo unaijua wewe, kama hujakutana na mambo ya kishoga basi nitakuwa mimi mwongo. Lakini movie nyingi, series nyingi, wanakuwa na support na kukubali kabisa hizo mambo za kishoga, na wanakuwa wana support kwa nguvu sana, kwamba kuelezea ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa wao. Sasa hizo zote ndio hiyo tunayosema ni sheria za kishetani ambazo zinakubaliwa serikalini, alafu zinawekwa kwa watu na watu wanazikubali, na wakati mwingine watu wenyewe wanakuwa wanazing'ang'ania, yani wanataka iwe hivyo. Mfano ambapo kuna kuwa na vikundi vingi ambao wanasema vikundi vya kutetea mashoga au vikundi vya kupambana au kukabiliana na masuala ya kishoga, kwamba wao wanasapoti ushoga, wao wapo huru, kwa hiyo wanakuwa na nafasi na wao kufanya chochote ambacho wanataka wakifanya. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo jinsi wanavyotumia hawa jamaa Freemason katika kutawala ulimwengu kwa sasa hivi. Lakini kitu kingine cha tatu, mtazamaji, wanakuwa wanatumia kitu cha tatu ambacho wanakitumia sana pia, ukiangalia majengo mengi sasa hivi duniani, simaanishi katika nchi ambayo unaijua wewe, lakini zikawepo katika nchi ambayo ipo kwako, lakini kupitia hizi picha ambazo unazitazama, hizi picha zote hizi zina alama za Freemason ambazo unaziona hapo mtazamaji. Haya majengo yote yana alama ya Freemason. Kuna majengo kama jengo la Benki Kuu ya Tanzania kama unaweza kulitazama, lina alama ya 11 ambayo tayari ni namba au ni saini ya Freemason. Lakini kuna majengo mengi sana kama unaweza kuyatazama hapo, na hawa wajenzi ambao wanakuwa wanajenga haya majengo wanakuwa wapo chini ya Freemason. Na kama haujui kuhusiana na Freemason, wanaita wajenzi huru. Imeanza zamani sana, hata kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa ilikuwepo. Ukiangalia hata kwa kipindi hicho piramidi ambazo zinapatikana katika huko Misri, ukiangalia hata katika, ukisoma hata katika Biblia, au kama sio Biblia basi angalia hata movie au hata fuatilia historia za kina Farao, wanazikwa katika mazingira gani? Wao wanakuwa wanazikwa katika makaburi ambayo ni ya piramidi. Sasa hizo piramidi ndizo walikuwa wanaita wajenzi huru au washi, walikuwa wanatengeneza hawa jamaa au wapo chini ya Freemason. Kwa hiyo Freemason haijaanza leo wala jana, ila tusema kwa nchi za Kiafrika huku baadhi ya nchi ambazo hazijaendelea ndio inakuwa ni kitu kigeni sana kwa wanashangaa imekuwaje huyu amejiunga Freemason, lakini au ni inakuwaje Freemason ni nini? Na ndio maana inakuwa inawachanganya wengi. Kwa hiyo kupitia majengo ambayo yapo au kupitia mafundi wao na mikataba yao, wanakuwa na wajenzi wao maalum ambao wanakuwa wanajenga hayo majengo au hizo nyumba kwa ajili ya kuacha alama za Freemason. Lengo lao wanaziacha hizo alama ni kwamba kizazi hadi kizazi kiendelee kutambua nguvu au kuendelea kutambua au kutazama hizo alama za Freemason au alama za Illuminati. Kwa hiyo hivyo kupitia hivyo vitu vyote naovitaja ndivyo wanavyoweza kufanyaje kukamata na kutawala dunia, mtazamaji. Lakini kitu kingine cha nne ni kuweka nembo katika taasisi kubwa za serikali, lakini pia hata makampuni mengine ambayo ni makubwa yanafahamika duniani. Kama ulikuwa hujui, angalia makampuni makubwa duniani yanakuwa na alama gani. Ukiangalia alama Adidas, pale kuna piramidi, hizo chata hizo zote ni ziko chini, au makampuni viongozi wao wanamiliki au wanaomiliki au hizo kampuni wapo chini ya Freemason na wengine wapo chini ya Illuminati. Lakini pia ukiangalia makampuni mengine ambayo au taasisi za kiserikali, angalia, labda nikutolee mifano ambayo kidogo inaeleweka. Angalia picha ambazo zipo katika nembo za Nchi ya Marekani, ukiangalia kwanza pesa ya Marekani ina nembo au ina alama ambazo zimewekwa chini, zipo chini ya Freemason. Na ukiangalia katika dola 100 kuna alama nyingi sana ambazo zipo za Freemason. Kuna jicho lipo katika hiyo dola, lakini pia kuna pyramid, lakini pia kuna nyoka. Kwa hivyo vitu vyote hivyo wanaweka alama zao. Mbali na hiyo kwamba hiyo tayari ni ipo katika chini ya Wizara ya Fedha, lakini ukiangalia katika polisi wa Marekani au nembo au logo za polisi wa Marekani, ni nasema hivyo kwa sababu nasema polisi wa Marekani kwa sababu wana vitengo tofauti tofauti na kila jimbo lina alama zao, na ukiangalia hizo alama zote nyingi ziko chini ya Freemason, zinaelekeana na alama za Freemason. Kama sio piramidi basi utakutana na jicho, na hilo jicho wanaita jicho la eagle. Lakini pia kama sio hivyo vitu utakutana na vitu vingine ambavyo ni piramidi, kama sio nyoka, kuna vitu vingi sana mtazamaji. Lakini pia ukiangalia katika sarafu au pesa au noti za baadhi ya nchi hata Afrika Mashariki, ukiangalia Tanzania, kuna nembo nyingi sana ambazo zimetumiwa na Freemason. Hapo tunazungumzia Wizara ya Fedha tayari na wenyewe wamekubaliwa au wamekubaliana lazima wafanye hiki kitu, na ili waweze kufanya hiyo pesa iweze kuwa na vitu kama hivyo. Na hapo sasa moja kwa moja ndo naunganisha tukio kwamba hizo sasa ndo inakwenda kwamba New World Order ambayo ndo hiyo Illuminati ambayo wanatumiwa viongozi wakubwa serikalini. Mara nyingi viongozi wakubwa namaanisha kuna mawaziri, lakini pia kuna marais. Na ukiangalia hata marais wote waliopita, ukiangalia rais wa Tanzania awamu ya kwanza alikuwa yupo karibu sana na Sir Chande ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Afrika Mashariki wa Freemason au Illuminati. Lakini pia Benjamin Mkapa na yeye alikuwepo, alikuwa karibu naye huyo mtu, bila kumsahau pia hata Hassan Mwinyi, pia hata Kikwete, japokuwa bado hatujajua kwa ambaye yupo madarakani kwa sasa hivi, lakini katika marais wote walikuwa karibu na huyo mtu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Freemason Afrika ya Mashariki, ambaye yeye alikubali, alikiri kabisa kwamba mimi ni Freemason. Sasa kupitia hao ndo tunaona kabisa mzunguko ambao upo, unakuja kugundua kwamba kuna watu wengine wengi ambao wanakuwa wapo chini ya Freemason na viongozi wakubwa sana. Na kipindi hicho yeye alisema wapo kabla hajafariki Sande Chande alikiri kabisa kwamba sasa hivi watu wanaongezeka tofauti na nyuma, kwa hiyo idadi inazidi kuwa kubwa. Sio kutokea Tanzania tu au kutokea Kenya tu, lakini ya Afrika Mashariki yote mtazamaji, ambapo tunazungumzia nchi tano ambazo zipo katika Umoja wa Afrika Mashariki. Sasa hivyo ni jinsi wanavyoweza au wanaweka alama zao kufanyaje kutawala dunia. Angalia nembo ya Shirika la Afya Duniani, kuna nembo ya nyoka ambapo fimbo, lakini nyoka imezunguka hiyo nembo. Nyoka ni alama kubwa sana ya Freemason ambayo inatumiwa pia, mtazamaji, kama ulikuwa haujui, na ndio maana nimekuambia hivi, kupitia nembo au logo za mataasisi makubwa ya kiserikali na mengine sio ya kiserikali, wanakuwa wanatumia kuacha alama zao. Inawezekana ukawa unajiuliza ni kwa nini wanaziweka hizo alama. Lengo ni kwamba waendelee au ziendelee kubaki kizazi hadi kizazi, kwa sababu shirika si rahisi kufa au kupotea. Kwa mfano Shirika la Afya Duniani, sijui atakayeweza kusema sasa tunatoa Shirika la Afya Duniani lisiwepo, tunaliua kabisa. Itatoka nchi ambayo itakataa kujiunga na hilo shirika, lakini kutakuwa na nchi ambazo zinaendelea katika huo umoja au kuwepo katika kushirikiana na hiyo, kutoa misaada katika shirika la afya duniani. Kwa hiyo ni baadhi ya hivyo vitu ambavyo wanakuwa wanavitumia kutawala ulimwengu au dunia. Lakini pia kitu cha mwisho ni kutumia wafanyabiashara wakubwa duniani au ulimwenguni. Na unaambiwa hivi, wafanyabiashara wakubwa wengi ambao wamefanikiwa duniani wanakuwa wapo chini ya Freemason. Na labda nikukumbushe tu kwamba ukitaka ufanikiwe lazima ukubali kuwa katika upande mmoja. Either hutaki kumtumikia shetani, either umtumikie shetani. Na ukiangalia waliofanikiwa duniani, kama sio mtu ambaye anaomba sana au anasali sana kwa Mungu au ni mtu mcha Mungu sana, basi lazima atakuwa na sehemu nyingine ambako tayari anakuwa anajipatia utajiri wake, kwa sababu naambiwa sadaka ya damu au kafara ni lazima ifanyike ili mwanadamu apate kupona au apate kufanikiwa. Na ndio maana hata Wakristo unaambiwa kafara yao ilikuwa ni Yesu Kristo, ambapo alikuwa amemwaga damu yake pale msalabani. Ile kumwagika damu ndo kafara ishatoka kwa kila mwanadamu ambaye atakiri kwamba nitamtumikia Yesu. Kwa hiyo hiyo ndo kafara ambayo Mungu alitoa kwa mwanadamu, kwa yeyote, kwa sababu zamani kabla ya Yesu Kristo walikuwa wanachinja mifugo, inaweza ikawa labda ng'ombe, kondoo, wanakwambia mfugo au nyama iliyonona wanachinja, yani hiyo nyama haiguswi, kama ni kuteketea kwa moto inateketea, hiyo ni sadaka kwa Mungu. Lakini sasa alivyokuja Yesu Kristo akajitoa yeye kama sadaka, kwa hiyo hapo sasa kutokea hapo hakuna tena kwenda kuchinja mnyama, kufanyaje, imebaki tayari hiyo imekuwa ni agano au ndo sadaka ambayo amepewa mwanadamu kukiunganishwa na Mungu. Lakini ukija kwenye upande wa pili unaambiwa lazima sadaka, na ndio maana ukienda kwa waganga na kwambia lete kuku, lete ng'ombe, mara lete uwe, unatakiwa uwe ndugu yako. Hizo zote ni kafara. Kafara sio kumwaga damu tu ya mtu, hata kutoa sadaka au kutoa kuku kwenda kumchinja. Umeshachinja kafara ya damu tayari, ile damu ndo kafara. Sasa unapotaka kufanikiwa, damu ya mtu ni kafara kubwa na ni nzito sana, na ndio maana wengi ambao wamechinja au wameua mtu wanakuwa wanafanikiwa kwa wepesi sana, tofauti na wewe ambao unaambiwa lete kuku, lete mbuzi. Hizo ni kafara ndogo, lakini ukitoa kafara ya damu inakuwa ya damu ya mwanadamu ni kafara kubwa sana. Lakini sasa kupitia hawa wafanyabiashara wakubwa, na ndio maana kuna baadhi ya sehemu zao ambazo wanakuwa wanafanya biashara kunakuwa kunatokea tu vifo vya ajabu kwenye huko ofisini, mara kumetokea na ajali au kwenye mabasi au kwenye ndege, lazima watoe kafara. Sasa kupitia hao matajiri ndivyo wanavyoweza kuongoza na kutawala ulimwengu au dunia. Kwa hiyo kupitia hao ndivyo inavyokuwa. Mungu hawezi kuja duniani akatawala yeye kama yeye. Ana watu wake ambao amewaweka, kama sio wachungaji ambao wanamcha Mungu vizuri, maana kuna wachungaji wengine wao wamejaza, wametengeneza, wamekaa kwa ajili ya kutengeneza matumbo yao, lakini kuna wachungaji wengine ambao wanafanya kazi ya Mungu, wameitwa na Mungu. Lakini kupitia hao basi Mungu anasema na wanadamu kupitia mwanadamu, aidha kupitia ishara yoyote. Maana hawezi akashuka mbinguni akaja duniani akaanza kuongea kukwambia bwana usifanye hiki au fanya hiki. Hapana, kupitia mtu yeyote ambaye unayemjua anaweza akakwambia jambo hilo ikawa Mungu ameongea na wewe kupitia mtu. Sasa ndivyo ilivyo kupitia hata wanadamu, kupitia shetani. Japokuwa wengine anakwambia wachawi wanapoenda kuzimu wana uwezo wa kwenda huko na kurudi, kwa hiyo wanajua kabisa baada ya kufa sisi duniani tunaenda wapi, na ndio maana unaambiwa uchague sehemu mojawapo, kama sio kumtumikia shetani au kumtumikia Mungu. Ukikubaliana na hivyo vitu utafanikiwa. Lakini kama wewe upo tu mtukati kama sisi wengine hapa, upo kwa shetani, upo kwa Mungu. Nikisema upo kwa shetani na maana unafanya dhambi na bado unaenda kanisani. Kwa hiyo wewe mafanikio yako ndugu yangu inabidi ujitume sana sana, japokuwa Mungu ni Mungu wa wote na ni Mungu mwenye kumbariki kila mwanadamu. Kwa hiyo mtazamaji, ni baadhi ya vitu ambavyo nikaona ni share na wewe kwamba ni namna gani ulimwengu unakuwa unatawaliwa na shetani kupitia hawa watu matajiri au hawa watu au kupitia hiki kikundi au hili kundi la Freemason. Na pengine unaweza kuwa unajiuliza sana ni kivipi sasa hao viongozi wakubwa wanatoka wapi? Labda nikuulize swali, kiongozi mkubwa wa serikali ni yupi? Kiongozi mkubwa wa nchi ni yupi? Kwa hiyo lazima kuna mtu ambaye amewekwa na huyo ndiye anakuwa anasimamiwa au anafanya hizo, anasimamia hiyo misingi ambayo ameiweka wao, na yeye kuna mtu wake, kama sio shetani basi ni Mungu. Lakini sasa kupitia hawa Freemason moja kwa moja wao wanakuwa wanafanya mambo ya kishetani, ambapo inakuwa ni changamoto sana kwao au kwako sasa kutambua iko vipi, ni namna gani. Lakini ukishajua na uhakika kupitia hivi vitu ambavyo nimevitaja, utakuwa umeshaelewa au umeshajua ni namna gani shetani au ulimwengu wa Freemason unakuwa unakamata dunia kwa namna gani. Mtazamaji, yawezekana ukawa na lolote, ukawa na kitu chochote ambacho ukawa unajiuliza au unajua zaidi, basi unaweza ukashare na mimi hapo kwenye comment, alafu ukatuambia wewe mtazamo wako ni nini na ni vipi unazungumzia hili swala. Labda nikukumbushe kitu kingine kuhusiana na hawa hapa. Nimesema kwamba New World Order, ambapo hapa ndio wanatumia viongozi wa serikalini hapo sasa, na kupitia hao viongozi, na ndio maana kila kiongozi anapoingia madarakani mkubwa, nikimaanisha rais, sio nchi za Afrika tu, hata nchi za wenzetu, lazima kutokee na ajali au janga kubwa sana kwa kila kiongozi anapoingia madarakani. Anaweza kakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, lazima litokee janga zito ambalo litatikisa kama sio nchi basi litatikisa dunia nzima, na kama sio dunia basi hilo eneo ambalo kwa hasa sasa kwa nchi yake lazima itapata tabu au kutakuwa na tukio kubwa sana ambalo litatokea. Kuna mifano midogo ambayo ipo. Ukiangalia nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya, Uganda, nchi za Kiafrika, hata Marekani, Uingereza, lazima kunakuwa kunatokea na vitu ambavyo vinatikisa ulimwengu kwa kifupi, mtazamaji. Na ulikuwa na mimi ambaye nimeona ni share na wewe kuhusiana na huu ulimwengu ambao upo, hauwezi kukwepa. Kwa hiyo wewe ishi katika mazingira ambayo naamini kabisa Mungu ndiye atakayeniongoza, lakini chochote unachokitumia, kila kitu kipo, kimewekwa, kimetengenezwa na hawa jamaa ambao wapo chini ya Freemason. Ulikuwa na mimi Msam, basi ni kwa kusema hivi, endelea kutazama video zingine nyingi ambazo zimewekwa hapo chini mtazamaji, ili twende sawa. Asante, bye bye.